Sasa wewe hapa hutoki. Hivi unajitaka ama hujitaki? Nakuuliza, unajitaka ama hujitaki?
Ha, kwa hiyo mbunyeto zote zimehamia upande wako Bi Kachala. Haiwezekani. Mbunyeto zetu sisi ndo tunazitegemea zile hekaluni. Unajua sisi tutaishije? Ukiniona mimi Mnyang'indo nachanganikiwa na kuwa na nguvu za kupiga watu makofi kwa sababu ya Kalunde. Sasa Kalunde kama hayupo, mimi nawezaje kupambana na makatili kama nyie? Huo ni ubwanyenye uliotufanyia Bi Kachala. Warudishe mademu zangu. Na wataka mademu zangu Bi Kachala. Kula chuma hiyo.
Manyuzi wewe. Hivi unadhani unaweza kupambana na mimi tena? Wewe ni mafuta tu kwangu, mtoto mdogo, tena mafuta ya alizeti. Huwezi kupambana na mimi Kitundu. Nimeongezwa nguvu za kutosha na mtu moto, na hizi nguvu ni kwa ajili yako. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni katili. Na yakumbuka vizuri mateso yako ulionifanyia, unyangi ndo ulionitendea mbele ya wale vimburunge, kunipiga kofi mimi hadi unaniacha uparawazi, watu wananicheka. Ah, hiyo haiwezekani. Leo lazima nilipize kisasi. Upara unawaka moto huo leo Kitundu.
Eti upala unawaka moto. We, labda sijawa mimi Kitundu. Mimi mwenyewe ni katili vile vile. Mademu wangu kuwachukua hapa imeniuma. Kitendo cha kumchukua Kalunde, yani ni bora ungemchukua yule Mwantumu, ila Kalunde kuondoka hapa hekaluni, lazima nipambane hadi arudi. Haiwezekani. Mbunyeto yangu ichukuliwe. Kuichukua mbunyeto huko ni sawa sawa na kuchimba viazi vitamu sukari guru.
Wewe hujanijua vizuri. Unafikiri mimi ni Bi Kachala yule wa zama zile uliyemnyanyasa? Sio mimi. Sasa nakuuliza, upara unawaka moto hauwaki? Nijibu, upara utawaka moto hauwaki? Ujibu eh? Nauliza mara ya mwisho, upara utawaka moto hauwaki? Kula chuma hiyo.
Upara unawaka moto. Moto gani wa kimafia huu?
Moto gani wa kimafia heti eh? Yaani hapo ndo kwanza tunaanza. Leo nitakuchezesha gwaride, gwaride la Kinyang'indo. Nataka nikuonyeshe sasa gwaride la Kinyang'indo linakuwaje. Unajitaka ama hujitaki? Nakuuliza, unajitaka ama hujitaki? Nikukamue nyunga. Kula hiyo chuma nyingine.
Huu aina gani ya unyang'indo? Unyang'indo wa Kirumi. We Bi Kachala, nani kakupa kidaka? Umetafuna kidaka Bi Kachala, kwa sababu si kwa aina ya makofi hayo. Utaniua. Yaani hili gwaride sijui kama litafika mwisho. Gwaride la Kinyang'indo hili. Gwaride la Kinyang'indo nakufa.
Unatia huruma? Unadhani mimi nitakusamehe? Sikusamehi. Nimekwambia leo upara utawaka moto. Upara wako huo mtelezo kama sabuni ya magadi. Nitakuwashia moto leo hadi uwake kichwani humo. Kula chuma hiyo.
Hilo limezama sasa. Katika makofi yote uliopiga, hili ndo limezama kabisa kwenye ubongo. Nasikia kichwani ngodo, ngodo. Ah, Bi Kachala, utaniua mimi. Malikia, mfalme mwenye roho nzuri, Bi Kachala. Naomba unisamehe. Niambie chochote mimi nitafanya.
Eti naomba unisamehe. Niambie chochote nitafanya. Nikwambie nini? Sina cha kukwambia zaidi ya kukusulubu. Kwanza nikikumbuka mateso ulionipa wewe Kitundu, ndo nachanganikiwa kabisa. Hivi wewe unajitaka ama hujitaki? Unataka nikumalize? Wewe unafikiri kunipiga mimi kofi hadi kipara kinakuwa nje ile ni hali nzuri? Halafu unasema nisamehe, nisamehe ya nyoko. Kula chuma hiyo.
Majameni, rudini hekaluni ni kwa moto.
Tulia we mtoto mafuta. Hakuna majameni hapa wala nini. Hapa namkamua mmoja baada ya mwingine. Na kuuliza swali langu moja tu la msingi. Upo tayari kuungana na mimi ama nikumalize?
Muunganiko wa Kinyang'indo. Kuungana na Bi Kachala? Ai, inawezekana kweli? Mimi bora unimalize, eti kumalizwa? Hapana, mimi nipo tayari kuungana na wewe. Twende kwa Kalunde.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo unaungana na mimi kwa sababu ya Kalunde? Na kuuliza, unaungana na mimi ili ukaonane na Kalunde au unaungana na mimi bega kwa bega kupambana na hawa mabwanyenye wenzako? Naomba unipe jibu. Hivi unajitaka ama hujitaki? Kula chuma hiyo.
Naungana na wewe ili nikaonane na demu wangu Kalunde? Hapana, naungana na wewe ili kupambana na mabwanyenye wenzangu.
Shemtoi, ni nani huyo mwenye ujasiri wa kuvamia hekalu la makofi? Sasa mie nasemaje? Twende sasa hivi tukakiwashe huyo alovamia hekalu la makofi, ama zake ama zetu. Twende.
Sasa mimi Ashumani, tatizo sio kwenda. Mimi mwenzako nina minyoo hapa, naona utumbo unalia kacha kacha. Hii minyoo nataka niende hospitali nikafanye ultrasound ili nione ni aina gani ya minyoo hii inanisumbua. Huko ni kuna moto mkali sana. Niache mimi nibaki hapa nijiangalie kwanza afya yangu.
Halala, we mtoto maandazi kweli weye. Wasingizia waumwa minyoo. Hiyo minyoo yaanza lini? Kama si uoga nini ni huo? Shemtoi, twende. We Shemtoi we.
We Shemtoi. Ashumani. Ashumani, tangulia basi baba, mimi nakuja. Wewe ndio mkuu, mfalme, kingi, tajiri, kiongozi wetu wa mabwanyenye pale hekaluni. Nenda basi, mimi nitakuja mdogo mdogo, kwa sababu kwa hii hali niliyokuwa nayo minyoo yangu bado inasumbua, inafanya kwalachu kwalachu. Sasa tangulia, mimi nakuja Ashumani. Shemtoi, kweli weye ni bwabwa. Sasa una tofauti gani na Mwajuma Komwe? Wacha mie niende. Yaani ni bora niwe Mwajuma Komwe, lakini ule moto wa Bikachala mimi siuwezi. Zile sio levo zangu. Ngoja aende mwamba mwenyewe, kidume Ashumani Makofi. Mimi bora niitwe Mwajuma Komwe, bora niitwe malaya, bora niitwe mdangaji, bora niitwe Mwajuma Komwe, ila makofi ya Bikachala yaishi mbali na mimi. Nilitumia hili gepu vizuri. Waiter, nipe mbili za baridi.
Kwa mdomo wao wenyewe wamekiri na kukubali kuungana na sisi. Sasa ili kuamini kwamba wapo pamoja na sisi na watafanya kazi upande wetu, tunawatuma kazi. Naanza na Kitundu na kutuma uende hekaluni ukawasubiri wale vimburungi wenzako uwawashie moto. Mtu moto, na kuomba baba yangu mpulizie nguvu huyu Kitundu ili awe na nguvu kubwa, kisha aende akafanye kazi.
Lakini mnamwamini huyu bwana mdogo? Tusije tukampulizia nguvu adui baadaye akatugeuka. Huyu bwana mdogo simwamini amini huyu Kitundu. Huyu si ndo alikuwa anawasha moto kupitiliza? Sasa tunampa nguvu kwa imani gani hasa? Baba Bungubungu, usiwe na shaka. Mimi nimeridhia kwa moyo wangu mmoja, nipo pamoja na nyie. Nipeni hizo nguvu mimi Kitundu, niende nikawamalize mabwanyenye kwenye hekalu la makofi. Mimi nipo pamoja na nyie, kwa nini hamniamini? Au mnataka hadi nipige kelele? Mimi nipo pamoja na nyie.
Msijali, mimi nitampa nguvu huyu bwana mdogo, lakini nguvu nitakazompa ni za muda tu. Hata akitusaliti hazitamsaidia chochote, wala hatakuwa na uwezo wa kupambana na sisi. Nampa nguvu, tumtume kazi tuliyomtuma aende akaifanye. Asipoifanya, namwahidi kitu kimoja, nitamgeuza paka.
Sasa ngoja niwaonyeshe kwamba mimi nipo pamoja na nyie. Naenda kulifumua hekalu.
Halala, sasa mbona hakuna mtu? Ina maana Bikachala kawachukua watu wote hekaluni, kisha kawapeleka wapi? Huyu Bikachala antafuta, anachokitafuta atakipata. Hanijui vizuri huyu mie. Mie ndo Athumani Makofi, Nyangindo, katili niliyepitiliza.
Nataka nimfate huko huko ili nimwonyeshe cha mtema kuni.
Kitundu, wako wapi Karunde na Mwantumu? Barafu ni jiwe maji lililoganda. Mimi Kitundu si ndugu yako tena, ni katili kutoka kwenye himaya ya Bungubungu. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah!